Ukiwa kama mteja wetu wa Azam TV, usihangaike kusafiri na kisimbuzi chako cha dishi wala antena. Teknolojia imepanuka sana, simu yako ni runinga yako bana. Mpaka sasa watu zaidi ya milioni 1 wameipakua app hii ya Azam Max kupitia Play Store au App Store na imewasaidia kutazama burudani zifuatazo: michezo, muziki, tamthilia, watoto, habari, filamu na mengine mengi. Jaza pesa kwenye simu yako, nunua bando, halafu bakiza pesa kidunchu kwa simu yako. Kisha pakua application ya Azam Max kupitia Play Store kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS. Jisajili kwa kuunganisha smart card namba yako, kisha nunua kifurushi ukipendacho, kama ni cha wiki au ni cha mwezi. Baada ya hapo utapata kile unachostahili. Kama ni michezo utaipata, filamu utazipata, muziki utaupata, tamthilia ndicho kiburudisho kikubwa ambacho kimesheheni kwenye Azam Max. Habari zimo, lakini pia utapata vipindi vya watoto. Hakika wataenjoy katuni na vipindi vingine vingi ambavyo vinapatikana kwenye application ya Azam Max. Kwa mawasiliano zaidi tutafute Instagram @AzamTV. Changamka sasa, wahi Play Store au App Store, kadownload wewe Azam TV, burudani kwa wote. Mdoli pasipo kuamini macho yake amemshuhudia Kizibo akitamka kwa hasira, mimi sio kichaa. Sasa akisema amwambie Baba Karobo hawezi kumwamini maskini ya Mungu, maana alimwambia hapo awali ikawa kisanga. Je, atafanya nini Mdoli? Aha. Au hii ni ndoto? Hapana, sina hakika, ila binafsi nafikiri Mdoli atafanya mambo matatu. Hiyo ni concept ya kwanza, lakini concept ya pili, Mama Remi kamkanya huyu kijana, amemwambia ondoka uende. Hey, nahisi uona mashetani. Unapata wapi dawa ya ukimwi kwa karne ya sasa? Sasa kinachowachanganya mashabiki, huyu mwanaume ana hiyo dawa kweli? Wow. Mimi nimekuna kichwa nikasema hapa kuna fakti mbili muhimu na ni tofauti zenye mantiki kubwa sana. Concept ya tatu, fashion mbona hakazi kukazika eh? Yani paka kazika, si anasema wameshaachana au wamechokana? Ya nini Nasra anapoingia ndani kubeba vilivyo vyake, Fashion anakuwa mkaidi? Kaza Fashion, mme wa Salome atakugeuza mshikaki. Haya, so itakuwaje mwafaka wao, yani mwafaka wa hawa wawili? Well, kuna option mbili madhubuti sana. Concept ya nne na ya mwisho, Sonia ameepa kupambana upya wakiwa na Vic. Huyu bana plani zake ni kutoka kuchoka kwenda kwa waganga. Nafikiri hii concept tunaweza kuimalizia hapa kwa sababu hakuna jipya zaidi ya Sonia kumtafuta mganga mwingine, na huenda kikamramba zaidi ya hapa ambapo amefikia. Mwisho wa siku hatima yake ataona ni bora niache tu, nimwache Baba Karobo au ni maisha yake salama salmin. So huenda Baba Karobo na Mdoli the next episodes wakaishi kwa amani, kwa sababu Sonia anaweza akaondoka kwenye maisha yao mazima. Karibu Kibox Media kwenye series analysis with lessons. I'm Timothy. Subscribe, like, finya alama ya kengele, then let's go. Tukianza na concept ya kwanza, fakti kuhusu Mdoli ni kitu gani atakifanya. Ya kwanza, Mdoli anaweza muuliza umesema nini, kisha Kizibo akajifanya kichaa zuzu ili aonekane alifanya vile kwa sababu ya ukichaa alionao au kichaa kimempanda, huko lengo kubwa ni kuficha makucha asobana. Hiyo ni ya kwanza. Lakini pili, kama Kizibo akisema ampige Mdoli kimbora cha kufuta kumbukumbu kama jinsi ambavyo Kizibo alimpiga mfanyakazi, inakuwa ni ngumu, lakini inaweza kuwa ni option njema, halafu akapanga mipango yake upya kumaliza mchakato. Swali ni je, atamuweza kweli Mdoli? Maana Mdoli ana ulinzi mzito wa kinga katika mwili wake. Tatizo hajavaa kacha ambayo alipewa na kichupa au kisoda kwa mkono, iko wapi? Mdoli anatafuta matatizo mwenyewe. Haya, katika hii concept ya kwanza, fact ya nne, Mdoli anaweza kuona msaada mkubwa kwa sasa ni kichupa au kisoda, akaenda kumweleza kinagaubaga, halafu mambo yakajipa au sobana. Du, anaweza mwambia mzee Karobo, kisha akamwelewa na wakapanga mtego mkali, wakamnasa Kizibo. Si kama mnapata hiyo picha safi. Sasa kwenye hii concept tunajifunza mambo gani? Kwenye maisha tunapaswa kuamini matukio ambayo yanatokea mara mbili na zaidi ya mara tatu, kwa sababu hii ni mara nyingi zaidi wanamshuhudia au kuambiwa kwamba huyu mtu ni mzima. Sasa kama amesikia na sio ndoto, basi anapaswa kuchukua action zaidi. Hakikisha kwenye maisha kama unaishi na adui yako karibu, akiwa anafanya action na ukasikia baadhi ya maneno, sio kwamba ni uongo, kuna muda huwa yanakuwa ya ukweli au sabana. Kwa hiyo jiandae kujipanga kwa mtu ambaye alishawahi kukuumiza halafu akarudi kama mnyonge ili akupige. Unapona kuna mabadiliko, ujue ni yeye anaweza akawa anafanya. So usimwamini kabisa. Tuje kwenye concept ya pili. Mama Remi amemkanya huyu kijana kwamba aondoka, hamuelewi, sio? Nikasema hapa kuna fact mbili tofauti. Cha kwanza, huyu kijana plani yake kubwa ya kweli ni kwamba inawezekana dawa akawa anayo, maana unajua ulimwengu wa sasa kwa TZ ya dawa hiyo ipo kweli na daktari anafahamika, so anaweza mpatia kweli dawa na akapona. Na kwa upande mwingine ukute ukimwi alionao Remi na huyu mwanaume anao. Kwa hiyo wawe sawa tu, maisha atajipigania huko mbele, sijui kama umenielewa. Lakini fact ya pili, huenda ni plani ya kutoa imani kwa mama ili apate kumtafuna Remi kisha ambwage. Hii ni sawa, na nimenukuu sentensi ya kwamba huenda na ukimwi kwa sababu huyu mwanaume ni mdangaji, alikuwa na mama mmoja hivi mshangazi. Sasa sijajua this round atakuwa mzima au atakuwa na bakteria kwenye damu. Siku zote unabidi kuamini kwenye baadhi ya vitu na kuweka mashaka. Mimi binafsi ningekuwa ni Remi, ningejiuliza maswali mara mbili, kwa sababu haiwezekani aniambie mwanaume huyu ana dawa na aliificha muda mrefu hivi, yeye mwenyewe sio dokta. Labda sijui, tutajua hapo mbele ya safari. Tukija kwenye concept ya tatu, Fashion mbona kama vile hakazi kukazika usabana. Yes, wamekubaliana kwamba tumeshaachana, kila mmoja ashike 50 zake, lakini punde tu baada ya Nasra kuingia ndani kuchukua vilivyo vyake, Fashion anakuwa ni kama anakaidi hivi kile kitendo ambacho wamekubaliana. Anyway, kuna mambo mawili hapa, I mean options mbili ambapo huenda ikawa possible. Cha kwanza, I mean, wanaweza kuwekana sawa kwenye tofauti zao na kuendelea kuishi maisha ya kugombana kama kawaida na kurudiana, maana mashabiki hawataki waachane, si ndio? Lakini option ya pili, huyu Remi, I mean Nasra anaweza kwenda kwa Lufa halafu Fashion kikamramba. Yaani tupate matukio kwamba baada ya Nasra kuondoka akaenda kwenye maisha yake, ni kitu gani ambacho Fashion kitamkuta kwa upande wa Salome. Tamu sana hiyo. Namwona Fashion akilia kama kambuzi, me me Nasra Nasra, kwa sababu mambo ni mazito kwa upande wake. Akiondoka huyu mwanamke atampata wapi mwanamke mwingine kwa kuweza kuwa naye, kwa kumvumilia baadhi ya mambo ambayo yapo kwenye maisha walioyapitia. In fact, hii concept inatukumbusha kwamba unajua sisi wanaume tunaweza tukawa tuna tabia moja, yani tunafanya maamuzi kwa kukurupuka kwa haraka haraka pasipokuwa na nini na mafikirio. Mimi nafikiri Fashion kwa sababu ile concept ya kwamba kwenye episode iliyopita anamuona huyu ni mdangaji sana. Kwa hiyo kama ni mdangaji, maana yake anapitia conditions kama za zamani, kumwamini kwamba huenda na mchepuko kwa sababu amemfuma mara kadhaa akiwa anazungumza na Lufa. Na bahati mbaya ni kwamba Lufa alikuwa akijaribu kumrudisha na kwenye mahusiano lakini amekataa, si ndio? Sasa Fashion kwa upande wake inakuwa ni kama complex situation, eh? Yes, yani anaona hapana, huyu inawezekana wana mahusiano ya siri na ndio maana kuna ABCD. Sasa bahati nzuri napenda ionekane Nasra anapoondoka aseme mimi naondoka, lakini huu ujauzito nitakwenda kuutoa. Unakumbuka kile kipindi walikwenda kuogeshana? Sasa ikitokea ana ujauzito hapo ni patamu, au sio bana? Yes. Sijui wewe kwa upande wako unashauri nini? Mdoli afanye kitu gani ili mambo yaende, au sio bana? Mambo ni magumu. Mama yake na Remi pamoja na Remi wakae wazungumze, wayaweke sawa ili huyu mwanaume amuoe au asimuoe. Wewe unatakaje? Lakini Fashion kwa upande wake unamshauri nini eh? Bora Nasra aondoke ili Fashion abaki peke yake na Salome wake, ili mambo akimkuta hajamkumbuke yule wa zamani ama hivyo. Lakini Sonia unampatia asilimia ngapi za kuweza kufaulu kwenye plani alizonazo, au sio bana? Yes, kwa leo sina ziada, ni hayo tu, na nikuache na tafakari na majibu mazuri ambayo utadrop kwenye comments hapo chini. See you until the next time. Make sure una subscribe, una like, then una turn on notification bell kupata.